Kuzungumzia nini ugonjwa wa Ebola, chanzo chake, lakini pia vipi unaweza ukaambukizwa ugonjwa wa Ebola. Basi nakuomba mpenzi mtazamaji wa Africa TV usiondoke, ndiyo kwanza kipindi tunaanza. Tuko na Dr. Abdul kutoka kule nchini Burundi. Dr. Abdul, tunazungumzia swala hilo la maradhi ya Ebola na bila shaka maradhi ya Ebola ni maradhi hatari sana duniani, kama tumeona nchini Kongo watu wengi sana wamefariki kutokana na maradhi ya Ebola, lakini pia mnamo mwaka hiyo 2013, 2016 tumesikia kule nchini Sierra Leone, Guinea, watu wengi wamefariki kutokana na maradhi haya ya Ebola.
Naam. Naam. Naam, mfariki.
Lakini tunataka tumwambie mtazamaji wetu wa Africa TV, tunapozungumzia masuala haya maradhi ya Ebola ni nini hasa, kwa sababu tunasikia, hata mimi mwenyewe naweza kusema kwamba nasikia maradhi ya Ebola lakini bado sijayajua kiundani. Karibu sana.
Naam, shukrani. Kitu cha kwanza naweza kuongelea kuhusu virusi vya Ebola. Nini virusi vya Ebola na vimetokea wapi, chimbuko yani?
Naam.
Naweza kusema kama virusi vya Ebola ilikuwa ni mwaka 1976 ndo wameanza kufanya nini?
Naam.
Wamefanya, naweza kusema ni utafiti, ndo wameanza kujua kama kuna virusi vya Ebola.
Maradhi ya Ebola.
Na hiyo hawakuishia hapo, wameendelea wanafanya utafiti. Na hapo huyo utafiti, kwa sababu tunajua maradhi ya Ebola ni maradhi yenye yani yanaua,
Naam.
yani hana mzaa kwa viumbe yani. Yameanza kuonekana, ilikuwa ni kama jinsi nimeshaongelea, ilikuwa ni 1976.
1960 76.
Na hapo kuna visa viwili kuhusu haya maradhi, yametokea wapi, yamekujaje? Kisa cha kwanza ilikuwa ni kwenye, naweza kusema kama jinsi umeongelea Republic Democratic of Congo, yani zamani walikuwa wanaita Zaire.
Naam.
Ilikuwa ni sehemu yenyewe kulikuwa ni kijiji. Hicho kijiji, pembeni ya hicho kijiji kulikuwa mto, river. River yenyewe inaitwa Ebola. Kawaida hilo jina ni jina la river, mto wenyewe ulikuwa pembeni ya kijiji kilikuwa Republic Democratic of Congo yenyewe zamani ilikuwa ni Zaire.
Naam.
Na ndo hapo ndo kisa cha kwanza kimetokea hapo. Ndo hapo kwa huyo muda ilifika inaitwa kama ni Zaire Ebola virus. Kwa sababu Ebola, yani virusi vya Ebola, kunaweza kusema kuna species 6.
Naam.
Nilikuwa naongelea kwanza kwenye kisa cha kwanza, hizo species nitakuja nyuma.
Kisa cha kwanza.
Baadaye kisa cha pili kimetokea Sudani.
Naam.
Sio Sudani yetu, Sudani ya chini yani, ya kusini yani.
Sudani ya Kusini. Naam, Dr. Japheth George. Tunasema kwamba Tanzania bado hatujapata ugonjwa huo wa Ebola, lakini ni ugonjwa ambao unafanana na maradhi mengine, na kuna vitu ambavyo tunawaelimisha Watanzania ili kujikinga na ugonjwa huo.
Karibu.
Lakini tukiangalia nchi jirani ya DRC Congo ni moja katika nchi ambayo imewahi kuathirika na ugonjwa wa Ebola.
Yes.
Nyinyi kama daktari nchini Tanzania, na siku zote tukiangalia watu wanaenda na kurudi DRC Congo, ni kitu gani ambacho mnaweza kukifanya ili kuhakikisha Watanzania ambao wanaenda nchini Congo hawarudi na magonjwa haya ili kuambukiza nyingine nchini Tanzania?
Kitu kimoja ni kudili na borders areas ambazo ni maeneo ya mipakani,
Naam.
kuweka kama station fulani za upimaji kwa mtu anayetoka sehemu ambazo ziko highly infected au mtu anayeenda na kutoka, wale ambao wanafanya movement sana kutoka na kuingia sehemu ambazo ziko highly infected.
Naam.
Kwa hiyo ni lazima wanapotoka kule au wanapoingia kule lazima wapimwe kabla ya kuingia sehemu ambazo hazijaathiriwa kama sehemu nchini kwetu hapa.
Naam.
Kwa hiyo kuna vituo kule sehemu za borders kule ambako wanafanya conduction namna kama hizo.
Naam.
Lakini kwa sisi kwa ujumla kwenye community zetu sasa huko ambapo tuko sisi huko ndani, ni cha kwanza ni kutoa elimu kwa wahusika, lakini pia na kama kuna mtu ambaye ana dalili za namna hiyo, ni lazima tutoe taarifa kwa authorities husika ili kufanya public checking, kuona kama kweli tayari tumepata au hatujapata.
Naam. Naam. Naam.
Japo kwa kweli tuna bahati mpaka sasa hatujapata mgonjwa direct kwamba huyu ni Ebola case.
Naam.
Naam, asante sana Dr. George Japheth kutoka hapo nchini Tanzania, na tukushukuru sana kwa kushirikiana nasi. Asante sana.
Na asante sana na kipindi chema.
Naam, asante sana.